بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika الرسالة المغنية في السكوت ولزوم البيوت للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله المعروف بابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu ma yajibu inda dhuhuri alfitani min talab salamati wa luzum alwatan. Jana tulianza kusoma maelezo ya hadithi ya kwanza chini ya mlango huu, na leo biidhnillah bado tuendelea na maelezo ya hadithi hii kama alivyosherehesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, ikiwa tumefikia katika sharh kusoma qala qala sami'tu Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu yaqulu ala al-minbar qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna bayna aydikum fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim. Hadha ikhbar min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam من أمر كوني قضاه الله عز وجل وقدره، وهو كائن وواقع لإخبار النبي صلى الله عليه وسلم لنا بذلك. Hapa ni habari anayotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo ambalo amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kaunan kuwa litakuwa, na hakuna shaka kuwa hili jambo litakuwa kwa sababu aliyetueleza jambo hili ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهذا ليس إخبارا مجردا، بل لبيان ما ينبغي أن يكون عليه المسلم الصادق مع الله عز وجل في مثل ذلك الوقت الذي تكون فيه الفتن كقطع الليل المظلم. Hizi habari alizotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam si habari amezileta tu hivi hivi bila faida yoyote ndani yake, la, bali ni kubainisha kinachompasa kuwa nacho Muislamu ambaye ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika mfano wa nyakati hizi, nyakati ambazo zitakuwa fitna kama mfano wa kipande cha usiku wenye kiza. Na ukilahidh vizuri hapo utakuta fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim, maana kila fitna ni kama kipande cha usiku wenye kiza. Atasimama anayesimama kuitizama hii fitna abakie hairan, hajui kule anakoelekea, namna zitakavyokuwa zikichanganya watu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam ka qita'i al-layl al-mudhlim hatta yattadhiha laka, tasawwar Hala shakhsin lahu wijhatun muayyana, ili ikubainikie maana yake maneno haya, sawirisha kwa mfano kuna mtu ambaye ni msafiri aelekea njia fulani, ana wijha muayyana wa tariqun yuridu al-wusul ilayha, ana njia ataka kuifikia kule elekeako lazima atumie njia hiyo. Lakinahu fi laylin mudlimin wa laysa fi yadihi misbah, lakini yuko katika usiku ulio na kiza kikubwa sana na mkononi hakubeba taa, ana tochi kwa mfano. Fakaifa yakunu haluhu wa sayruhu, muonaje hali ya mtu kama huyu na mwendo wake utakuwaje? Waqad yakunu fi tariqihi akhshabun wa hufar, njiani pengine kuna mabao yale yameanguka njiani, kuna mashimo. Faqita'u al-layl al-mudhlim as-sa'iru fiha la yubsiru tariqahu, kipande cha usiku wenye kiza mwenye kutembea hawezi kuona njia yake, haoni kule anakoelekea. Walihadha la yanju fi alfitani illa man najahu Allah wa sadaqa fi lujuihi ilayhi azza wa jalla. Sababu hiyo hakuna anayeokolewa kutokamana na fitna isipokuwa yule atakayemuokoa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mkweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitizama wengi katika wale ambao walichukuliwa na fitna hawakuwa wakweli katika kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wao, kwa sababu fitna inapozuka haitakikani Muislamu moja kwa moja ashairukia ile fitna, ama ashachukua upande. Kama ni fitna baina ya Waislamu wawili, na fitna huo ni baina ya Waislamu, ashachukua upande mmoja kuiona tu kwa hawa ndani ya nafsi yake. Hasa pale inapombainikia haki baadaye ni ngumu sana kurudi nyuma. Waonaje lau kama ungenyamaza ukakaa kimya? Jichukulie kama msafiri huyu, katika njia yake kuna kiza, hajui anakoelekea, akipoteza njia aweza kuangamia, atafanyaje? Usawa ni ukae chini utulie, ngojea mwangaza uje. Sasa leo imefikia wakati fitna ikizuka, wewe ukakaa chini ukaiwacha, usizungumze ile fitna wala usijiingize mpaka ibainike. Baada ya hapo basi yule ambaye alisalimika katika wale walioingia, hata sikumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amemsalimisha, atawatizama wale wengine ambao walikuwa wamejiweka kando, ilipowabainikia wakafuata ile haki. Ona wale hawajielewi, wale hawajui kule na kuelekea, wale si wale wafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fitna ikitokea achana nayo, usiingie ndani yake, wacha tu, tulia, usifanye haraka. Anayezungumza maneno hayo hana tajruba na fitna, hazijui fitna. Lau kama angelikuwa yazijua asingejivurumiza ndani ya fitna. Na ni wangapi tumeona wamejivurumiza katika mafitna, kisha wakaja wakagundua kuwa wako katika sehemu ambayo sio, kisha hawakuweza tena kurudi nyuma. Mpaka leo tuwajua watu maskini ndio wakaenda hivyo. Wangapi? Inna baina aidikum fitanan, si moja, nyingi, na ikiisha moja kuna nyingine yaja. Allahu a'lam itakuwa vipi. Allah tuhifadhi na fitna. Lakini Mtume sallam ametupa mwongozo, inna baina aidikum fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، بمعنى أنه في تقلبات أبدلك. وليست القضية أن في الفتن قد يتحول المرء من السنة إلى البدعة أو من الطاعة إلى المعصية فقط، بل قد يبلغ الأمر به إلى التحول من الإيمان إلى الكفر والعياذ بالله. Na qadhiya sio kuwa mtu abadilika kutoka katika sunna akaingia katika bid'a, au kutoka katika taa akaingia katika maasi peke yake. Maana haya pia yako, lakini yaweza kufikia hali mpaka mtu akabadilika kutoka katika iman akaingia kwenye kufuru waliyadhu billah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametanabahisha, hadha tanbih, idha kana hunaka tahawul min al-iman ila al-kufr, ikiwa mtu aweza kubadilika kutoka katika iman akaingia kwenye ukafiri, famin babi aula an takuna hunaka tahawulat duna dhalika, min babi aula kuwezekana kupatikane mabadiliko ambayo ni chini ya hapo. Ikiwa haya makubwa yawezekana, basi yale madogo pia yawezekana, na ni madogo ukipima na ukafiri, lakini sio madogo pia. Tahawulun min as-sunnati ila al-bid'ah, kama mtu amebadilika kutoka katika sunna, ghafla amegeuka amekuwa mtu wa bid'a, na hawa tumewaona pia. Kwa usione fitna inapotokea tu ukaiparamia. Wako watu ambao wallahi walikuwa katika sunna na ghafla zilipotoka fitna wakawa katika watu wa bid'a, wakaonyeshwa vidole kuwa wale watu wa bid'a, mubtadi'a. Wangapi fitna ngapi tumeziona watu wakawa namna hiyo? Sallallahu alaihi wasallam. Au min at-ta'ati ila al-ma'siyah, tukigeuka kutoka katika taa ghafla amegeuka mtu wa maasi, wal iyad billah. Fanabbaha bil ashad ala ma huwa dunahu, Mtume salama hapa akatanabaisha kile ambacho ni zaidi, ili ujue kuwa chini yake pia chaweza kufanyika. Illa man thabbatahu Allah azza wa jalla wa sallamahu wa afa. Nasal Allah an yuthabbitana wa an yusallimana wa an yuafina min alfitan. Qala wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Baadhi الناس takunu alfitanu sababan lihidayati, na katika hizi fitna kuna baadhi ya watu Allah hujalia ndio sababu ya kuongoka. Allahu azza wa jalla yaj'alu lahu nadharan akhar ila alfitan, ampe mtizamo tofauti kabisa katika fitna. Fayasluhu wa tatahawwalu haluhu ila alhidayah, katengenea hali yake ikageuka katika hidayah. Kama kwa mfano imetokea fitna ukanyamaza, fitna kubwa ya mtu ambaye alikuwa anyoshewa kidole kuwa ni katika maulama au ni katika watu ambao wana ilmu, mara ghafla akaja na fitna kubwa, subhanallah, ukaona namna gani ametoka katika kuwa anyoshewa vidole kuwa ni katika ulama wa sunna, ghafla amegeuka amekuwa mtu wa bid'a. Sallallahu alaihi wassalama. Na haya katika asri tumeona mangapi? Mifano iko mingi sana hai ambao mwaiona watu hawakuyatarajia kabisa. So kwa wale ambao wamekaa wakatizama wakafahamu na kubainikiwa, kusema alhamdulillah, subhanallah. Ukijipima wewe kielimu na yule ambaye amepinda, humfiki ukucha wake katika elimu, lakini hidayah ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa anayemtaka, si kwa uwerevu wa mtu na akili yake kubwa. La, wallah, aweza kuwa ni mtu balid, pengine waweza kuona fahamu yake ni ndogo, lakini yule yule kwa fahamu yake ndogo Allah subhanahu wa ta'ala akampa taufiki na kumuongoza katika haki.
Na wewe ambaye wajichukulia kuwa akili yako ni nzuri na unaofahamu na hakuna kama wewe, ukazama katika fitan, watu wakashangaa sana. Kwani watu wa ilmu al-kalam ni watu wa aina gani? Watu wa falsafa. Ukienda kusoma kina Ibn Sina na kina nani, ukiangalia utakuta ni watu ambao walijiona kwa kile kipawa cha akili ambacho Allah amewapa, wakajiona hakuna kama wao, wakajivurumiza katika upotofu wa ajabu kwenye ilhad na zandaka. Na akaja mtu wa kawaida tu ami, akafuata maneno ya Allah, akaswali swala zake tano, akafuata sunna ya Mtume sallam mwenyewe, akisikia jambo kuwa ni katika dini na limesihi afuata, hana maneno, akaondoka duniani salama bukheri wa afya, hana maneno wala kuingia katika shakhshaka ya ilmu al-kalam na falsafa na nini, ambaye alikuwa mtu akimnyesha bunga yule ajui lolote bwana. Maskini yeye swala zake waswali, afunga somo yake, kama ana mali atoa zaka yake, enda hija yake, afanya ibada zake, mtu ambaye wasikiliza watu wa tauhid. Akiambiwa hii ni sunna imethubutu, naam, zakallahu khairan, wafuata. Ami tu adharauliwa tu na wale watu wa ilmu al-kalam na falsafa, wajiona wao ni wajuaji. Lakini subhanallah, huyu Allah akampa tawfik. Na yule ambaye ajiona ni mwerevu mwenye fahamu kubwa sana akaikosa tawfik, akajiona wewe uko katika daraja hakuna kama wewe. Wallahu almusta'an. Subhanallah, wallahi mambo ya ajabu sana. Mtu aweza kuweka kipindi katika televisheni zao kama mahizbi. Mtu amekuja leo kwa kosa alilofanya kutubia mbele za watu kwenye TV, kama vile yeye amefanya hili kosa akajivuta na video. Mafikiri mkumbuka yule bwana alisema sijui timu gani kifungwa mimi natoka katika Uislamu, kitu kama hiyo. Kisha mtu aje a host kipindi aseme kuwa yatubia. Sasa laje kumpata yeye, sasa laje kumpata yeye atakana afanye tauba. Mshamuona akiketi kwenye TV akasema na mimi pia nimekosea natubia. Ni muona ni mchezo. Angalia yule ami, rabbak wafaqahu rajaa wa taba ila Allah wa nadima fima yadhhar, nasal Allah yataqabbala minhu tawbatahu. Allah mtakabalie tauba yake. Lakini yuko tayari amesimama mbele za watu akasema mimi natubia kwa Allah kama vile nilivyofanya kosa na leo natangaza hivi. Kisha mimi na wewe ambao ndio tujifanya tuko juu pale, uambie sasa wewe umefanya kosa, waweza kufanya vile? Sasa ndio utajua kuwa taufiki katika mikono ya Allah, humpa anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sallallahu yuwaffiqana wa iyyakum. ثم بين صلى الله عليه وسلم ما المطلوب في الفتن. Kisha Mtume sallama akabainisha kile kinachompasa Muislamu katika fitan. وأن الواجب على العبد ألا يستشرف للفتن ولا يبرز لها. Wajib juu ya mja asiwe ni mwenye kuzitafuta fitan, kuzichungulia zile fitan, wala asijitokeze katika fitan. Qala Mtume sallama asema القاعد فيها خير من القائم والقائم فيها خير من الماشي والماشي فيها خير من الساعي. بمعنى أنه كلما كان أبعد عن الفتن كان أسلم. Kila mja akiwa mbali zaidi na fitna ni kheri kwake yeye zaidi, ni salama yake zaidi. Wa kullama kana aqraba ilaiha kana akhtara alayhi, na kila akiwa karibu na ile fitna basi ni hatari zaidi kwake yeye. Fa idha kana qa'idan fahuwa khairun min alqa'im, wa idha kana qa'iman Kana khairan min almashi, wa idha kana mashiyan kana khairan min as-sa'i. Ikiwa amekaa ni mbora kuliko aliyesimama, na aliyesimama ni mbora kuliko anayetembea katika fitna, na anayetembea ni mbora kuliko yule anayeziendea mbio. Kuna watu huenda mbio haswa katika fitna. Bimaana annahu kullama kana aqraba lilfitani kana ashadda wa akhtara alayhi, kila akiwa karibu zaidi na fitna basi huwa hatari yake ni kubwa zaidi kwake yeye. Wa kullama kana ab'ada anha kana aslama lahu, na kila akiwa mbali zaidi na fitna ni salama zaidi kwake yeye. Qalu fama ta'muruna. Wa hadha su'al inma yatrahuhu al-haris kama kana haluhum radiyallahu anhu. Swali kama hili ni mtu mwenye hirs na pupa ya kuepushwa na fitan aweza kuuliza, kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Qalu fama ta'muruna, qala kunu ahlasa buyutikum. Ahlas buyut ay mulazimina lilbuyuti mithlu alfirash alladhi fi albayt, mulazimiane na majumba yenu kama mfano wa matandiko yanayokuwa katika majumba. Ay yulazimu al-insanu baytahu wala yashraibu lihadhihi alfitan, alazimiane mtu na nyumba yake, asiwe ni mwenye kuchungulia na kunyanyua shingo yake kuzitafuta fitna. Wala yakunu lahu fiha la yadun wala lisanun wala musharaka talaban lilmuafati wassalama, asitie mkono wake wala ulimi wake wala asishirikiane kivyovyote, akiwa atafuta usalama na kuepushwa na fitna. Kuna faida ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah akilizungumzia jambo hili. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wa amma al-fitnatu allati yudhifuha Allah subhanahu ila nafsihi au yudhifuha rasuluhu sallallahu alayhi wasallam ilayhi, ama fitna ambayo Allah huinasibisha kwa nafsi yake ama mtume wake sallallahu alayhi wasallam akainasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ka qawlihi wakadhalika fatanna ba'dahum biba'dhin, wa qawli Musa in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tashaa wa tahdi man tashaa. Hapa kumetajwa fitna, na fitna hizi zimenasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Ibn Qayyim, fatilka bimaana akhar, hizi maana yake ni nyingine. Wa hiya bimaana al-imtihan wal-ikhtibar والابتلاء من الله لعباده بالخير والشر والنعم والمصائب، فهذه لون. Maana yake ni mitihani anayowapa Allah waja wake. Allah huwaonja waja wake kwa khairi na shari. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, kwa neema kadhalika huwapa majanga. Kwa hii ni aina nyingine, sio tunayozungumzia hapa. Wa fitnatul mushrikina launun, na fitna kwa washirikina ni aina nyingine. Wa fitnatul mu'mini fi malihi wa waladihi wa jarihi launun akhar, na fitna ya mu'min kuonjwa katika mali yake na watoto wake na majirani zake ni aina nyingine. Wal fitnatu allati yuqi'uha baina ahli al-islam كالفتنة التي أوقعها بين أصحاب علي ومعاوية وبين أهل الجمل وصفين وبين المسلمين حتى يتقاتلوا ويتهاجروا لون آخر. Na ile fitna inawekwa baina ya Waislamu ni aina nyingine, kama iliyotokea baina Ali na Muawiya na watu wa Jamal na Siffin, baina ya Waislamu mpaka wakapigana wakagurana, ni aina nyingine. وهي الفتنة التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم، na hii ya baina ya Waislamu ndio fitna ambayo Mtume sallam akasema satakunu fitnatun alqa'idu fiha khairun min alqa'im walqa'imu fiha khairun min almashi walmashi fiha khairun min as-sa'i. Wa ahadithu alfitnati التي أمر رسول الله Sallallahu alayhi wasallam fiha bi'tizal at-ta'ifatayn. Ahadith zinazungumzia fitna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha ndani yake kujiepusha na makundi yote mawili. Hiya hadhihi alfitna, ni kama hii inayotokea baina ya Waislamu. Waqad ta'ti alfitnatu muradan biha alma'siyah, na wakati mwingine katika nasi yaweza kuja fitna ikakusudiwa maasiya, كقوله تعالى ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني. يقوله الجد بن قيس، هو منافق الجد بن قيس ndio alisema maneno haya, idhan li wala taftinni. Kwa nini nasema hivyo? Walipoamrishwa na mtu lamma nadabahu Rasulullah sallama ila Tabuk, Mtume sallama alipomwamrisha aende vitani Tabuk, yaqulu idhan li fil qu'udi, nipe idhni nibakie mimi nikae, wala taftinni bitaarrudi libanati bani al-asfar, wala usinitie katika fitna ni maasiya, kwa sababu kule nitawaona watoto wa kike wa Kiromo, nitavutiwa na wao, utanitia kwenye maasiya. Fa inni la asbiru anhunna, mimi siwezi kusubiri nikiwaona wale. Qala ta'ala ala fil fitnati saqatu, ay waqa'u fi fitnati an-nifaq, ameangukia katika fitna ya unafiq. Wafarru ilaiha min fitnati banati al-asfar, wakaikimbilia fitna ya nifaq kwa kutaja hoja ya kuwa akimbilia fitna au aikimbia fitna ya mabinti wa Kiromo. Unaona, akaangukia katika nifaq. Na ni muongo pia katika madai haya, asema tu, lakini ilikuwa ni muoga, hataki kwenda vitani, na nifaq ilikuwa imekolea katika moyo wake, waliyadhu billah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.